Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Mimi ni mtaalamu wako Clemence Mwandambo. Kama kawaida yangu nimekuja tena siku ya leo nikuletee mada moto na nzuri ambayo itakufaa katika maisha yako. Na ningependa kuongea na vijana wa kiume siku ya leo, yaani wanaume, hasa hasa wenye ndoa. Kabla sijaendelea, ninakushauri usubscribe LOLEZA TV. Kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe, bonyeza hapo, unaweza kubonyeza kengele uendelee kupata vipindi vyetu. Sasa nataka kuongea jambo dogo sana, na linaonekana dogo ndio maana nimeliita dogo. Ni kwamba umeoa, una mke, alafu una marafiki zako. Yaani kabla hujaoa ulikuwa na company ya marafiki wengi wanatembelea nyumbani kwako, mnatembeleana, mnaongea pamoja. Sasa umefika mara umeoa, una mke rasmi nyumbani kwako, unaye mkeo nyumbani kwako. Sasa jambo ambalo ningekushauri na kukufundisha jioni ya leo au siku ya leo ni kwamba rafiki zako hawataki kuwa rafiki wa mke wako. Ukitaka usiingie kwenye majaribu, ukitaka usiingie katika hali ya kukosana na rafiki zako, rafiki zako sio marafiki wa mkeo hata kidogo. Kwa sababu rafiki yako akizoeana na mkeo watajenga urafiki na mwisho atatongozana. Na wanaanza namna gani? Lazima siku moja mkeo ataanza, yaani shemeji, mimi rafiki yenu wasimuelewi, yaani wasimuelewi. Na rafiki yako kuna siku atasema, lakini unajua jamaa akili yake sio nzuri. Watakuteta, wakisha kuteta wameshapatana, wameshapatana. Kwa hiyo rafiki zako ni wanaume, mkeo ni mwanamke. Sasa kuna nature ya uvutano kati ya mwanamke na mwanaume. Wanapozidi kuzoeana, basi lugha ya moyoni inazungumza nyingine, kwamba huyu jamaa anamfaidi huyu mwanamke, na mimi nimuonje, nione alivyo. Na mke wako pia, kwa sababu amekuzoea, angetamani kuwaona rafiki zako walivyo, yani walivyo tofauti na wewe. Na inawezekana miongoni mwa rafiki zako wengine wamekuzidi kipato, wajanja na kadhalika. Kwa hiyo si vizuri sana mkeo ajue maisha ya rafiki zako, na ikiwezekana baada ya kuoa punguza kabisa urafiki na watu wengine, jenga urafiki na mke wako ukitaka ndoa yako iwe ya kudumu. Mwanamke si vizuri sana kuzoeana na wanaume, si vizuri sana kujenga urafiki na wanaume. Kwa hiyo marafiki zako kama walikuwa wanakuja kuongea nyumbani kwako, muwe mnakutana huko huko baa, kama ni baa, kama ni kanisani, kama ni wapi, mnakutana huko, mnaongea huko, mnaagana huko. Ishu ya kuja nyumbani kwako inatakiwa ianze kukatika, yaani uwe mwisho, kwa sababu mwanaume umekwisha oa, marafiki zako sio marafiki wa mkeo. Ukiwafanya kuwa marafiki za mkeo, usije ukanilaumu. Mimi ndo nimekufundisha jioni ya leo, nimekuelekeza. Jifunze sana kuwa kumweka mbali mke wako na rafiki zako. Ikiwezekana rafiki zako pia acha, anza kupunguza urafiki. Mkutane katika mambo muhimu tu, lakini sio katika masuala ya ndoa yako, sio kama mbele ya mke wako. Acha kujenga urafiki wa kijinga, baadaye utakuja utajilaumu. Mimi ni mshauri wako na mwalimu wako Clemence Mwandambo, na kutakia wakati mwema. Usiache kusubscribe LOLEZA TV. Karibu sana na kwa heri.